Dar es Salaam. Asili ya neno Dar es Salaam maana yake ni bandari ya salama. Jiji la Dar es Salaam lilianza kama kijiji kidogo cha wavuvi kilichojulikana kama Mzizima. Kijiji hiki kilianzishwa na Wabalawa ambao walichanganyika na Wazaramo kuelekea kwenye maeneo ya bara la Afrika Mashariki na ambazo zilijulikana kama Caravan Routes. Ujenzi wa makao ya sultani pamoja na bandari ulianza rasmi mwaka 1865 katika eneo la kijiji cha Mzizima. Ujenzi huo ulikamilika mwaka 1866 na Sultan Majid bin Saidi kuhamia Dar es Salaam. Wakati huo, ujenzi wa makao ya sultani pamoja na bandari ulianza rasmi mwaka 1865 katika eneo la kijiji cha Mzizima. Ujenzi huo ulikamilika mwaka 1866 na Sultan Majid bin Said kuhamia Dar es Salaam mwaka huo. Mara baada ya Sultan Majid bin Said kuhamia Dar es Salaam, mji ulianza kupanuka na uchumi wake kukua kwa kasi, japo kwa kipindi kifupi ambako Sultan Majid bin Said alifariki mwaka 1870. Kifo cha sultani huyo kilisababisha kudidimia kwa maendeleo ya mji wa Dar es Salaam. Hali hiyo ilianza tena kubadilika mwaka 1884 kufuatia kuanzishwa kwa koloni la Wajerumani la Afrika Mashariki mwaka 1891. Serikali ya kikoloni ya Kijerumani iliamua kuhamia makao makuu ya utawala wake katika Afrika Mashariki kutoka Bagamoyo na kuyaweka Dar es Salaam. Hata hivyo, baada ya Wajerumani kushindwa na Waingereza katika vita kuu ya kwanza ya dunia mwaka 1916, mji wa Dar es Salaam uliendelea kuwa makao makuu ya utawala wa koloni la Waingereza nchini Tanganyika hadi Tanganyika ilipojipatia uhuru wake mwaka 1961. Dar es Salaam iliendelea kuwa makao makuu ya Tanganyika huru na hatimaye kuwa makao makuu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale ambako Tanganyika na Zanzibar zilipoungana, na hadi mwaka 1972 wakati serikali ilipoamua kuhamishia makao yake makuu mjini Dodoma. Jiji la Dar es Salaam liliendelea kubaki kuwa maarufu kwa kuwa jiji kuu na kitovu cha biashara nchini Tanzania na Afrika Mashariki. Bongo Dar es Salaam ni moja kati ya mikoa 31 ya Tanzania. Umepakana na mkoa wa Pwani upande wa barani pamoja na Bahari ya Hindi upande wa mashariki. Dar es Salaam ni kitovu cha shughuli za kibiashara na za kiutawala kwa kiasi fulani. Ni kati ya majiji yanayokuwa haraka zaidi duniani. Bongo ina wilaya tano ambazo ni Kinondoni, Temeke, Ilala, Kigamboni na Ubungo, huku kila wilaya ikiangaliwa kama mji. Wakazi asili wa eneo la mkoa walikuwa ni Wazaramo pamoja na makabila madogo kama vile Wandengereko pamoja na Wakwere. Kutokana na kukua na kupanuka kwa jiji la Dar es Salaam tena kwa kasi kubwa, sasa kila kabila linapatikana Dar es Salaam. Jiji la Dar es Salaam lipo kati ya longitudo nyuzi 6 hadi 7 na longitudo kati ya 39.45 kwa upande wa mashariki na nyuzi 39 kwa upande wa magharibi, kusini mwa ikweta na upande wa magharibi, kusini na kaskazini. Jiji la Dar es Salaam lina eneo la ukubwa wa kilomita za mraba zipatazo 1800. Kati ya hizo kilomita za mraba 1350 ni eneo la nchi kavu, ikijumuisha visiwa vinne vilivyopo katika eneo la bahari ya Hindi. Kwa upande wa hali ya hewa, jiji hupata joto la wastani wa kati ya nyuzi 25 hadi 33 na mvua katika misimu miwili ya vuli ambayo ni miezi ya Oktoba, Disemba na masika ambayo huanza miezi ya Machi na kuishia Mei. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012, jiji lina idadi ya watu 4,364,541, ambapo kati yao wanaume ni 2,125,786 na wanawake wakiwa 2,238,755. Dar es Salaam, mojawapo ya bandari yenye shughuli nyingi Afrika ni Dar es Salaam, na hii inaifanya kuwa jiji kubwa na kitovu cha biashara Afrika Mashariki. Maji ya bahari mwanana kando ya jiji ambayo linaunganisha utamaduni wa Kiafrika, Kihindi na Kiarabu kutengeneza utamaduni wa kipekee wa kimjini. Dar imekuwa kwa kasi pande zote katika miongo ya hivi karibuni, Lakini imekuwa na mvuto wa kutosha, kukiwa na upepo mwanana wa katikati ya jiji na majengo ya kuvutia ya kikoloni, barabara za mitaa zikiwa na uzuri wa miti ya kijani iliyojipanga na minazi mirefu ya ufukwe wa bahari. Katikati ya mji wa Dar es Salaam pamekuwa na majengo yaliyochomoza, mengi yakiwa ni magorofa ya chuma na vioo, lakini pia una majengo mengi yenye nakshi na sanaa za kupendeza. Kwa nyongeza zaidi, mji wa Dar es Salaam una fukwe za kupendeza, zenye kuvutia na zenye kukupa raha pale ambako unazuru. Huku na kule vivutio vingi vya kale ambavyo bado vinabakia kuwa sehemu ya uzuri wa jiji la Dar es Salaam. Kumbuka pia Dar es Salaam kuna uwanja wa ndege wa kimataifa ambao unatumia jina la muasisi wa taifa Julius Kambarage Nyerere. Watalii wanapotua katika uwanja huo mkubwa wa kupendeza, ziara zao zikielekea katika mlima Kilimanjaro, mbuga ya Serengeti na Zanzibar, bado kuna mengi ya kutosha kuyaona kiasi cha kufaidika na mzunguko wa jiji la Dar es Salaam. Yaani Dar es Salaam ni utalii wa kutosha. Mchanga msafi wa bahari ya Hindi ni kivutio tosha kwa wageni na wana Dar es Salaam wenyewe. Hifadhi za misitu ya milima ya Pugu inatoa uzuri wa kitropiki usio kifani wa nyanda za misitu, kuweka kambi iliyo karibu kabisa na jiji kuu la kimetropoli. Kwa upande wa misosi, Dar es Salaam ulale njaa wewe tu, kwa sababu ina migawa yake mbalimbali mizuri yenye chakula cha Kiafrika cha kipekee ambacho labda pengine huwezi kukipata popote duniani isipokuwa Dar es Salaam. Kwa upande wa burudani ndio usiseme, tuna wanamuziki nguli wenye sauti tamu na mwanana ambao huiwakilisha Tanzania pamoja na Afrika, wanatokea Dar es Salaam. Burudani za miziki ya asili iliyomurua kabisa zinawafanya wageni walio na mapenzi kuvutiwa kufanya utalii na kujionea wenyewe. Hiyo ndio Dar es Salaam. Kwa leo tumeizungumza kidogo tu, lakini tutaizungumza tena. Dar es Salaam, bandari ya salama, zamani kijiji kidogo kikiitwa Mzizima. Imeandaliwa na Makonen Mabondo, imesomwa kwako na mimi Samalu Paul.